Usiruhusu wazo la kuwezwa likakata sekunde moja. Haijalishi una vita ya aina gani, una kesi ngapi, usiruhusu wazo la kuwezwa likakaa ndani yako. Mawazo ndiyo chanzo cha utawala ama utumwa. Kila kitu huanza na wazo. Utumwa huanza na wazo. Utawala huanza na wazo. Kila kitu msingi wake ni wazo. Sisi ni kweli tumezaliwa kwenye familia ya utawala, tunawaza utawala. Unapoanza safari unawaza kufika ama unawaza pancha. Mawazo ndicho kikwazo kikuu cha kiroho kwenye utawala. Kama unataka kuona madhihirisho ya neno la Mungu kwenye maisha yako, mawazo yako yalandane na neno la Mungu. Kabla hatujashindana na mapepo, tunashindana na mawazo mabaya kwanza. Ukiyashinda mawazo machafu, umeshinda roho chafu. Hatuwazi mema kwa sababu tunayaona, tunayawaza mema kwa sababu tumeandikiwa.